Sifikirii kwamba ni kweli yuko kwenye full change, lakini ndio mpelekee Sara fika hatua anaweza karudi nyumbani saa 4.
Na mmejaribu labda kumfuatia kwa marafiki zake wa karibu kuweza kujua labda tatizo ni nini? Maana na imani kwamba mtu atakapokuwa na marafiki tabia lazima ziendane. Mnaweza mkagundua tatizo liko wapi.
Kwenye swala la marafiki hapo kidogo,
Vipi?
Vipi tena?
Twende bana.
Eh.
Kaka vipi wewe, tupishe tuingie vipi kwani?
Ndio mlivyofundishwa huko kwenu?
Vipi? Ah, mimi kwetu ndo mkubwa. Nataka nifundishe.
Na kwa nini unatuzuia kuingia ndani?
Nenda kina nani?
Ah, kitambulisho tena.
Tunaomba daftari tuandike. Guest hapa au lodge?
Kocha polisi.
Tunaomba kuingia. Alafu unajua mouse boy wanakuwa wanafanya kama ndo baba wenye nyumba.
Haya. Sisi marafiki zake Sara tumemkuta.
Sara mjamkuta na mimi ni kakake na Sara. Hajawaambia kwamba na kaka? Au ndio alivyowaambia? Kwa sababu nyinyi ni marafiki zake Sara, mkifika nyumbani kwao mnagonga geti, mkifungua ni kuingia tu ndani. Yeah?
Ni handsome.
Hebu jiheshimu binti, jiheshimu wewe.
Kwa hiyo
Mlichokifuata hapa ni nini?
Tumempata Sara.
Sara yupo, mnaweza mkaondoka.
Sara huyu ameyeyusha huyu.
Unajua anazingua sana.
Nini katuita hapa, tumekuja muda wote tumepoteza, tunafika hapa kumbe hayupo. Mambo gani haya sasa?
Sasa utaki kushikwa na nataka kushika wewe.
Hivi nyinyi mna matatizo ya akili?
Shoga yangu, tuondoke.
Ah, niko vizuri tu jamaa. Bye. Bye baby.
kuna marafiki niliwaona walikuja kumuulizia, lakini nikaona pia kabisa si marafiki sahihi kwake.
Usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kwanza kuna makosa mawili. Kuna makosa haya. Wewe safari zako unakaa muda mrefu mpaka sasa tunakuwa tunakusa. Mimi kuna muda nasema hata sura yako. Sema basi tu. Nashindaga nimevaa nguo zako. Haya pale nyumbani ungekuwa umenioa Jackie. Singekuwa sasa hivi nakaa na mdogo wako. Eh? Kakileta ujinga na kachapa.
Okay, nimekuelewa. Niseme tu kitu kimoja wewe. Umenielewa mamangu. Swala la kukuoa nalijua na nalifanyia kazi, maana umekuwa na ugomvi wetu kwa muda mrefu. Maana kwa sasa, yes, kwa sasa hivi nataka nisimamie familia yangu.
Unalifanyia kazi kutafuta pesa? Pesa zijai. Pesa inatafutwa popote na inapatikana. Kwanza pesa ambayo una mpaka sasa hivi inatosha. Unataka kujenga nini? Unataka kuumba ulimwengu?
Zile ni pesa za wazazi nazisimamia tu.
Ah. Mfano mambo.
Kweli.
Wow. Kumbe ukivaa za nyumbani unapendeza eh?
Asante.
Nikupe kinywaji gani?
Hiki ndio chumba chako.
Ya, ndio chumba changu hicho.
Mimi hapa sijafuta kinywaji. Kama vinywaji kwetu vipo vingi tu. Twende chumbani.
Halo. Aha. Umesema kakake na Sara eh? Ah, Sara tupo naye, masomo yanaendelea vizuri. Hasa kabisa tunamtegemea katika somo la hesabu. Sara kwenye somo la hesabu yuko vizuri kwa kweli. Yuko vizuri tu sana eh. Ehe.
Haina shida kama utakuja kama vile, lakini mimi nakuhakikishia kuwa Sara yuko vizuri. Haya, asante. Kwa lini?
Wow. Ah, mumependeza sana leo. Na hivi ndio kila siku nilikuwa nahitaji muwe, lakini leo umekuwa kama malaika. Hongereni sana.
Asante.
Nadhani misheni yetu sasa leo itaenda vizuri. Ah, nisikilize kwa makini. Wewe utabaki nje wakati misheni inaendelea, alafu Josephine utaingia ndani, lakini hakikisha unapopanda tu kwenye lifti, basi lazima utoe connection kwa wenzetu au kwa mwenzako, sawa? Na pia uangalie mazingira yakoje. Nadhani kuna kamera pale, nadhani wote tunafahamu kwamba kuna kamera. Uwe makini sana na kamera, sawa?
Sawa.
Alafu ukishamaliza sasa nitumie ujumbe, alafu utanijua kwamba mimi ni mtu wa design gani au mna bosi wa aina gani, alafu nitafurahi na mimi. Nadhani tumeelewana.
Sawa.
Umakini. Mnaweza mkatangulia nikawakuta kwenye gari. Hakuna kitu kingine chochote kile ulichomkuta nacho.
Vitu vyote ndio hivyo nilivyokutana navyo.
Unaweza ukaenda. Vipi? Kuna jambo lolote lile ambalo unataka kuzungumza?
Nadhani baada ya hapa nitakuwa huru na maisha yangu,
Huru? Huru kivipi wakati hujamaliza kazi yangu?
maana nimeshamaliza kazi zako kama makubaliano yetu yalivyokuwa.
Unajua mimi sio mtu wa mchezo mchezo kama unavyofikiria. Bado haujamaliza kazi yangu, ila kama unahitaji kuvunja mkataba unaweza ukaenda, ila sitegemei lawama zozote zile tena kutoka kwako. Unaweza ukaenda. Umeshindwa kwenda, hakuna haja ya kulia. Nimeshafahamu kwamba unahitaji kuwa huru. Sasa nisikilize, nakupa kazi moja ya mwisho, lakini hautoifanya peke yako. Mtafute mwanaume mmoja mwenye nguvu na wadada wawili ambao wanaojua kazi. Mtaifanya hiyo kazi yangu nyote kwa pamoja. Ukishamaliza hapo, nitakuacha uwe huru na nitakupatia hii flash. Je, Upo tayari?
Nipo tayari.
Wow. Veneranda! Josephine!
Nani yuko bafuni? Sara. Ah. Hey. Sasa hivi kiote ya nini mimi dread sijui minywele? Jamani. Si mwanafunzi huyu. Sara, mtu na nini mdogo wangu? Sasa unapeleka wapi ya manywele yote? Sijana hata kama shule anakwenda anaenda. Teacher. Hey. Mtoto ameanzisha mtoto ana mahusiano na mwalimu wake. Si mwalimu huyu?
Teacher. Niambie.
Niko poa, sijui wewe. Nimekumisi pia, lakini sasa nimetoka kuoga, itakuwa nimeingia sijafungua bado. Jamani, nakuja sasa. Sawa. Sawa. Napenda pia.
Umependeza. Yaani umezaliwa leo tena. Alafu mbona nikikupigia simu upokei, nikikutumia message ujibu? Hivi unafahamu kwa mimi nakumisi wewe?
Acha mimi nakumisi.
Eh? Ah, kisasa si ndio hivyo ungekuwa unapokea haraka haraka. Eh? Twende basi chumbani.